Lakini kama tunavyojua, wadau wanachangia mkono wa serikali. Haya yote yaliyosemwa hapa, sidhani kama sisi hatuyatekelezi. Tunayatekeleza, tena tuna mifumo mizuri kabisa ya serikali. Ila sasa kwa sababu kuna maeneo mengine hatuwezi kufika, tunawaambia wadau tusaidieni sasa. Huu mkono wa kujikuna huku, basi chukua bunzi unisaidie, bunzi ndio mdau. Eti eh? Si unaweza ukakaa unajikuna kwenye ukuta. Kwa hiyo sisi hawa tunafanya kazi, lakini hatuwezi kufanya kazi peke yetu bila kushirikiana na wadau. Tunaomba wakati tunafanya kazi nao tuwatengenezee mazingira wezeshi ili waweze kufikia na sisi kufikia malengo yetu. Kwa hiyo tunapokuwa nao, kama watahitaji vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu, tuwatengenezee mazingira ambayo wataweza kuyafikia ili kwa pamoja tuweze kufikia yale malengo ya serikali. Maana tayari nishasema kwamba tunatekeleza haya, ila tunawatengenezeaje mazingira na wenyewe wadau wetu waweze kufikia yale malengo ambayo tunahitaji. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi huko hapa, wadau wanatutegemea sisi kuwapa takwimu. Ni matarajio yangu takwimu zinatoka serikalini. Takwimu zinatoka serikalini. Zikitoka serikalini sasa ndio tunakaa nao, tunaambia jamani, mnataka nini? Tunataka hiki kiende hivi, kiende hivi. Kwa hiyo serikali ndio itasema takwimu hizi zitatumika na nyinyi. Tunapata wapi takwimu? Mheshimiwa Mkurugenzi, watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi ambao unasimamiwa na afisa ustawi wa jamii, kuna mifumo takriban minne. Nafikiri DMO sasa uko hapa, itabidi ujue mifumo yako. Tuna mifumo ya utambuzi wa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Mifumo hii ina vigezo 14. Na tunatarajia vigezo hivyo takwimu zake ziingie kwenye mfumo. Wadau wanapokuja, muone wamechukua vigezo viwili tu vya watoto walioathirika na kuathiriwa na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo niombe DMO, hii mifumo ya uingizaji wa takwimu, tuna DHS2 na pengine na wewe niingize takwimu. Tuone tunafanyaje kazi hii mifumo yote itumike kuingiza takwimu.